Karibuni katika makala hii inayotupia jicho matukio makubwa yaliyojiri katika mkutano mkuu wa CCM uliofanyika huko Dodoma. Lakini kabla ya kuingia katika kujadili matukio hayo, nawashukuru nyote mnaotembelea channel hii, lakini pia niwakaribishe wale ambao wanaitembelea channel hii kwa mara ya kwanza. Ikikupendeza na endapo hujafanya hivyo, basi unaweza kusubscribe na pia kuweka notification on ili pindi video mpya zitakapowekwa upate taarifa. Na licha ya channel hii kujikita katika habari hizi za siasa, pia inajihusisha na habari za intelijensia, matukio mbalimbali, habari za kitaifa na kimataifa, na pia kutakuwa na kozi hapa za bure zitakazowekwa katika channel hii. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwako sio tu kuhabarika bali pia kuelimika. Sasa naelekea kwenye hayo matukio makubwa matatu, matukio makubwa yaliyojiri katika mkutano mkuu wa CCM uliofanyika huko Dodoma. Katika makala iliyopita, katika video iliyopita nilielezea kuhusu mkutano huu na nikataja majina ya wanachama wanne wa CCM ambao walikuwa wanatarajiwa kuchukua nafasi hiyo ya umakamu mwenyekiti wa CCM Taifa, na niliwataja ni Abdalla Bulembo, Mizengo Pinda, Steven Wassira na Frederick Sumaye. Na katika makala hiyo nilieleza kwamba mwanachama wa CCM alikuwa anatarajiwa au anatajwa sana kwamba huenda angerithi nafasi hiyo ya Kinana ni Abdalla Bulembo, na sababu ni ukweli kwamba yeye ni mmoja wa washauri wa siasa wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM, na pia anatoka kanda ya Ziwa ambayo ina umuhimu mkubwa kwa chama hicho, hususan katika nyakati za uchaguzi. Lakini la msingi zaidi ni kwamba ana uzoefu mkubwa katika masuala ya kampeni, kwa sababu alikuwa campaign manager, meneja wa kampeni wa marehemu Magufuli katika uchaguzi wa mwaka 2015, na pia alikuwa na nafasi muhimu katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba ni mtu ambaye angekuwa muhimu au sahihi, hasa kwa vile CCM inaelekea kwenye uchaguzi mkuu hapo Oktoba mwaka huu. Hata hivyo ndio hivyo ameteuliwa, aliyepitishwa ni Steven Wassira ambaye naye anatoka kanda ya Ziwa, kwa hiyo ni asset kama ambavyo angekuwa Bulembo. Lakini advantage nyingine muhimu kwa Steven Wassira ni ukweli kwamba yeye aliwahi kuwa mwanachama wa upinzani. Kwa hiyo alitoka CCM akajiunga na upinzani halafu akarudi CCM. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu wa vyama vya upinzani, anajua siasa za upinzani zikoje kwa sababu aliwahi kuwa mwanasiasa wa upinzani. Lakini pengine kubwa zaidi kwa Wassira, hasa kuhusiana na Mama Samia Suluhu Hassan, ni ukweli kwamba Wassira anakuwa makamu mwenyekiti wa CCM asiye na ambitions za kuwa mgombea urais. Hana ndoto za urais. Kwanza umri ndio hivyo miaka 80. Kwa hiyo ni mgombea, ni makamu ambaye atajikita katika kutekeleza majukumu yake kuliko kuwa na ambitions za kuwania urais. Kwa hiyo ni mtu safer kwa, yani mtu salama kwa urais wa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sio unaweza kuwa rais alafu una msaidizi ambaye anawania nafasi yako. Inakuwa changamoto kama hizo zinazotokea huko Chadema ambapo mwenyekiti na makamu mwenyekiti wanawania nafasi moja. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani kidogo. Hata hivyo, kwa upande mwingine, sifa moja kubwa ya Wassira ni ukweli kwamba mara kadhaa amekuwa akishiriki kwenye matukio yanayohusisha vyama vya upinzani, iwe ni midahalo, iwe ni mikutano, iwe ni makongamano, mara nyingi amekuwa akijitokeza. Na licha ya kuwa anapoongea anaongea kama mwana CCM, lakini kunakuwa na zile hoja za kuheshimiana kama viongozi, wote ni viongozi wa vyama vya siasa, kwa sababu unajua kuna kauli nyingine pengine za wanasiasa wa CCM za kuwadharau wapinzani zinajenga taswira mbovu, na inasaidia kumuona kiongozi wa CCM akiwa na viongozi wa upinzani, kwa sababu inajenga taswira ya mshikamano wa kitaifa kwamba licha ya tofauti za kiitikadi hawa wote ni viongozi wa vyama vinavyowatumikia Watanzania. Kwa hiyo ni mtu sahihi ambaye anaweza kutoka katika Chama cha Mapinduzi akaenda kuongea na watu wa upinzani na wakaelewana. Na yeye mwenyewe amesema kwamba moja ya mambo atakayoyashughulikia baada ya kupewa jukumu hilo la umakamu ni kuendeleza maridhiano kati ya CCM na Chadema. Hilo ni tukio la kwanza. Tukio la pili, ili kwa kweli lilikuwa ni kama utaratibu tu unatekelezwa, ambapo Mama Samia Suluhu Hassan amepitishwa na chama hicho kuwa mgombea urais kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Kwa kawaida rais aliyepo madarakani ndio huwa mgombea pekee kwa CCM. Huo ni utaratibu wa kawaida uliojiwekea CCM miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo kilichofanyika kwa kweli kumpitisha Mama Samia ilikuwa ni kitu ambacho sio tu kinatarajiwa, lakini utaratibu ambao ulikuwepo kitambo, na yamkinika kuamini kwamba hata yeye Mama Samia mwenyewe hakuwa na shaka kwamba labda atajitokeza mtu kutaka kuchuana naye, kwa sababu kiutaratibu chama hicho huwa na mgombea mmoja ambaye ni rais aliyoko madarakani. Jingine lililojiri katika mkutano huo ni Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kupitishwa kwa mgombea wa CCM amemtangaza Dr. Emmanuel Nchimbi kwamba ndiye atakuwa mgombea mwenza. Dr. Nchimbi kwa sasa ni katibu mkuu wa CCM. Kuteuliwa kwa Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza kumezua sintofahamu kwa sababu makamu wa rais kwa sasa ni Dr. Philip Mpango, na utaratibu uliozoeleka ni kwamba rais aliyopo madarakani huenda kwenye uchaguzi akiwa na makamu wake. Kwa hiyo rais atakuwa mgombea wa urais, makamu atakuwa mgombea mwenza. Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 mgombea wa CCM huyo aliyopitishwa Mama Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza angekuwa Dr. Philip Mpango ambaye ni makamu wake wa rais. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kuna changamoto za kiafya zinazomkabili Dr. Mpango ambazo zimepelekea kuafikiana na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ni sawa kwa yeye kuto kuwa mgombea mwenza, kwa maana ya kwamba hana matarajio ya huko baadaye kuja kuwa makamu wa rais pindi Mama Samia Suluhu Hassan akishinda katika uchaguzi wa hapo Oktoba. Kwa hiyo sio kwamba amerukwa, sio kama kuna mtafaruku kati ya viongozi hao wawili, ni maridhiano, wameridhiana katika hilo kwa mujibu wa taarifa. Lakini haya mambo ya siasa, unajua kuna vitu vingine ambavyo huku nje tunavisikia hivi, lakini ndani viko vile. Lakini kwa mujibu wa taarifa ni kwamba changamoto za kiafya ndio zilizopelekea kuchukuliwa kwa uamuzi huo, na yayumkinika kuhisi kwamba kabla ya uchaguzi Oktoba, Dr. Mpango anaweza kujiuzuru ili kumpatia fursa Dr. Nchimbi kuizoea nafasi hiyo ya umakamu, lakini pia kumweka katika nafasi nzuri wakati wa kampeni za akiwa kama mgombea mwenza wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hilo huenda likatokea wakati wote, lakini kabla ya uchaguzi. Hii ni mtizamo wangu mimi binafsi, isipotokea nisije nikanyoshewa kidole, bwana ulisema huyu atajiuzuru, mbona hajajiuzuru? Hayo ni matarajio kwamba katika mazingira ya kawaida, kwa sababu mgombea mwenza ndio atakayekuja kuwa makamu wa rais, kwa hiyo pengine Dr. Mpango anaweza akaamua kupumzika ili amwachie Dr. Nchimbi fursa za kuizoea ile nafasi, lakini pia kumweka katika mazingira mazuri kwa ajili ya kampeni za uchaguzi wa utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo haya ndio matukio makubwa yaliyojiri katika uchaguzi, katika mkutano mkuu wa CCM. Na moja kama tunaloweza kujifunza ni kwamba pamoja na yote ambayo yanalalamikiwa kuhusu CCM, tofauti zao wanajitahidi sana kuzidhibiti. Si kwamba CCM walienda katika mkutano huu mkuu akiwa hakuna tofauti za hapa na pale. Siku zote huwa zinakuwepo kwa sababu ni chama kikubwa, watu wana maslahi mbalimbali, kuna makundi ndani ya chama hicho, lakini wanajitahidi sana kuwa na nidhamu katika kudhibiti tofauti. Ni kama vile katika familia, hakuna familia isiyokuwa na changamoto, lakini kipimo cha ustaarabu wa familia ni jinsi kinavyoweza kudhibiti tofauti ndani ya familia. Kwa hiyo hili ni funzo hasa kwa Chadema ambayo kwa muda mrefu Watanzania walikuwa wakiamini kwamba ni chama chenye mshikamano, ni chama mbadala wa CCM, kitaweza kuja kushika Ikulu siku moja, kuingia Ikulu siku moja. Lakini matukio yaliyojiri hapa katikati, hasa katika hizi kampeni za kuelekea katika uchaguzi mkuu wa chama hiki, kwa kweli vimezua maswali mengi. Basi mimi niwashukuru kwa muda wenu wa kunisikiliza. Niwaahidi kuwaletea makala ya mwisho kuhusiana na uchaguzi wa Chadema ambayo nitaileta hivi karibuni.
Rhythm speak no matter the language I'm dealing.
Asanteni na
Nirapo vipi? Should I go Swahili or English? Swahili kwenye block, English kwa international stage, or mix them both, man. How you feeling? Let the rhythm speak no matter the language I'm dealing. I'm caught in a crossroad. Nani atanielewa? Ningependa kurap kwa Kiswahili maana ni lugha yangu, lakini je, itafika mbali? Itafanya impact? Should I take it global or keep it local? That's the fact. I see the Nigerians, they're doing it big. Wanaimba kwa Yoruba, Igbo na Pidgin, lakini wanapendwa. So maybe ni